Uwanja wa nyumbani, pengine labda ulikuwa na mchezo wa namna gani kwa vile ulivyotazama?
Kwanza wale yote salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Ni kweli ni matokeo ambayo sio mazuri, matokeo ambayo sio rafiki. Tumepoteza mchezo nyumbani katika mchezo ambao ulikuwa ni muhimu, lakini nikiri kwamba tumepoteza mchezo katika timu ambayo ukiangalia ilikuwa tumejaribu kwenda nao sawa sawa, lakini kikubwa ambacho kimekuja kuamua mchezo ni quality of players. Wachezaji mmoja mmoja wenye uwezo ndio wamekwenda kuamua mechi hiyo. Lakini kimpira naamini kabisa kwamba kuna vitu ambavyo tulifanya makosa kama wachezaji wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini kabisa twende kuyafanyia marekebisho, kwa sababu hii mechi imeshakwisha, lakini pamoja na kwisha kwake kuna mazuri ambayo yalionekana, pamoja na kwamba hajatupa matokeo chanya, lakini utakwenda kuyaongeza ili awe mazuri mazuri, ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, na yale mapungufu ambayo yalipelekea mpaka kupoteza mechi hii tutaenda kufanyia kazi kuhakikisha kwamba mechi zinazokuja tunafanya vizuri.
Ni mchezo wa 12 kocha, pengine labda mipango ya timu na mnajipangaje sasa kuelekea michezo mingine kwa ajili ya kuhakikisha Namungo inaenda kukaa sehemu salama msimu huu?
Ni kweli mechi hii kisha kwisha, basi kinachoangaliwa au kufocus ni mechi inayofuata. Kwa hiyo hii mechi imetuelekeza nini cha kufanya. Kuna mazuri ambayo yapo na kuna mapungufu. Mimi kama head of technical tutaenda kuyafanyia kazi mapungufu yote na mazuri yote kuhakikisha kwamba mchezo unaokuja tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri ili kuweza kuiweka Namungo katika nafasi iliyokuwa nzuri.
Ndio.
Ndio.
Na pengine labda ubadiliko wa benchi la ufundi kwa upande wa mpinzani wako ulikupa tabu kidogo katika kujiandaa na kuweza kujipanga zaidi?
Sisi tulikuwa tunacheza na Yanga, tulikuwa tucheze mabadiliko ya ufundi. Hatuchezi na mwalimu sisi. Yanga ilikuwepo. Kwa hiyo nataka kuniambia katika siku hizi mbili kabadili nini? Haiwezekani, lakini nataka kuambia kwamba tulikuwa tunacheza na Yanga, tulikuwa tucheze na mtu.
Mchezo wake wa kwanza.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga ni timu nzuri na wachezaji wazuri wenye ubora. Kama leo mechi leo umeona kabisa ubora wa wachezaji wao mmoja mmoja ndio wamedecide game, sio? Kwa hiyo niwapongeze Yanga kwa hilo, lakini kubwa ni kwamba tuenda kufanyia kazi mapungufu yote yaliyojitokeza ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Okay. Shukrani kocha.
Mbarikiwe sana.